Viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Nina imani na Mungu wangu, utukufu kwenda utukufu.
Nataka nisome katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes chapter 3 verse 1 up to 5. Mhubiri 3. Nataka nianzie moja kuendelea. Kise nasema kera egento nkere n'engaki yaye aiga inse y'erioba, na kera gekororekana nkere n'engaki yaye. Nere engaki y'okoiborwa na nere engaki y'ogokwa. Chingaki echi chionsi iso wakati wote Bwana ameukubalia kama mwanadamu tupambane pamoja na hao. Kila wakati kiko na kitu na wakati wake. Lero iga kuna wakati wa Esther, kesho kuendelea kuna wakati wa mtu ambaye atakuwa ibada hii. Alo, alo, alo. Ai, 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 ai. Ndiposa mtumishi wa Mungu akasema kila kitu kiko na wakati wake. Siku ya leo, mwezi huu, tuko na wakati wa kuomboleza kwa familia ya mzee na mama ambaye amepaki kwa sababu ya mtoto wake Esther. Hiyo wakati imetufaa sisi, tumekuja kwa sababu ya kukumbatia yoko baboania yoko babalera. Bwana asifiwe.
Majina yangu ni Zakari Onyambu Manani. Nimezaliwa hapa Kegochi. Huyu mtoto tulikuwa tunampenda sana. Alikuwa na tabia nzuri sana wakati alikuwa hapa nyumbani na hata wakati alihamia huku Nairobi. Tuna huzuni nyingi sana, lakini hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu haya yote yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema mengi, hata mimi afya yangu si nzuri, lakini niliona ni afadhali nifike nami hapa ili nishuhudie. Kwa hayo machache nasema wageni wetu mkirudi nyumbani, Mungu awafikishe vema. Asante sana.
Asante kwa kunipatia nafasi niongee kwa mtoto yangu. Huyu mtoto wangu Esther ni mtoto alikuwa wa bidii. Mtoto alikuwa anatafutia watoto wake. Hata mangali tunaangalia tuna huzuni sana kwa hii mtoto yangu. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka mahali peponi, mahali safi. Wale walibakia kwa mji wetu wa Nyamao, tukue tufunge roho, Mungu atatusaidia, tusaidia watoto yake. Hapo nimerudisha. Asante.
Mbuya mono sana abarai ase rituko ria rero. Ense eye gaki bono teri yaito, naende teri na morembe onde. Ekiagera nonye na omonto okogotebia ng'a tagokwe, ritang'ani mobori ng'aki, aye nse okamenyete ng'ai otakwe, ase abwo otakong'ira ororo na inche mbero, ekiagera aye gwatebire ng'a inche inkwe. Na iga eyio nere engencho eng'ao, tiga tonakororana iga ase okororana gwa ense eye, ekiagera ense eye teri yaito. Ense eye nogoeta tore. Koroche twaumeranire buna iga, iga bono aya na amang'ana ande amakong'u agerire twaumeranire iga. Gaki tiga tona gosaba Omonene, inche bono konya gambugete ng'a omwana oyo, ase agaikaransete nere nabo are buya. Anda rende, Nyasaye ere omorangeire.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Florence Kwamboka. Huyu analala ni mtoto wangu, na pia tulikuwa na yeye tangu utotoni mpaka saa hizi. Mungu anamchukua, tumuachie tu. Watoto wake anawaacha ni wajukuu wangu. Mungu awalinde, awaesese, waende kwa Mungu, wajue Mungu ndio njia. Siku hizi kifo ni iko kama, yani tuseme kama maua, ukienda hata njiani utakufa. We huyu Esther wetu, Mungu amuweke mahali pema peponi. Asante kwa nafasi.
The most important time in your life is now, not tomorrow, not yesterday.
Mwavuli na maji. Ile ya kusimama.
Ase kwabwerete.
Ile ya kubwa. Tuweke mtu, tuweke.
Kwa majina naitwa Boke Lucas, ni kijana wa Juma Gureta, kwetu ni maeneo ya Isibania huko Sirare. Nashukuru kwa wakati huu ambao mmenipea kwa niaba ya familia ya Mzee Gureta na mji wangu kwa ujumla. Natoa pole zangu kwa hii familia, hususan familia ya Nyamao, kijiji, kanisa pamoja na waombolezaji wote kwa jumla. Poleni sana.
Mimi mwenyeji wa Sirari. Mimi natoa shukurani kwa wale wote waliotoka mbali pamoja na mimi. Jamani, tupungiane mkono. Watu wa Mungu, habari za asubuhi. Jamani, tujisikie poa kwa sababu tumefika hapo wote, na Mungu atubariki, atusaidie. Tutakaporudi kwenda kule nyumbani, majumbani mwetu, tafadhali Mungu apate kutuongoza na awe pamoja nasi. Ila mimi kwenye familia ambayo nimetoka, mimi nimetoka kwenye familia ya Gesero Maro Gesero. Nimepewa pole zangu pamoja na mke wangu ametoa pole. Jamani, kwenye familia hii poleni sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Steven Mwita, natoka maeneo ya Sirari karibu na mpaka wa Tanzania. Hii pia mimi nasema ni poleni sana. Mimi nilikuwa karibu na, nilikuwa naita huyu mama, nilikuwa namuita shosho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mrefu, kwa wakati mwingine nilikuwa naelekea mahali pale, ninaenda ninamfanyia hata usafi huko nje. Alikuwa anapenda kuniita Nyamakomo, ananiambia, ananipea ushauri. Mimi niliposikia huyu mama alienda, moyo wangu ulihuzunika sana.
Mimi ni Mkisii, naitwa Nancy. Mimi ni wa Penuel, natoka Bomachoge but nimeolewa Bobasi Kionyo. So kule Sirare sisi ni majirani wa Madhe, tumenunua pale na yeye. Na ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia ya mama, watoto wa mama wote, pokea rambirambi zangu na niwaambie kwamba Mungu yuko nanyi. Haya yote yatapita na Mungu ataendelea kusimama na nyinyi. Otherwise poleni sana.
Abantu baminto mbuya more, mbuya more naende. Marieta ane nkorokwa Penuel Onyango Mesojo, inche onde omomachoge ase akorokwa Ibencho. Omwana oyo orwanyaroka noyone no agosomia, lakini ekero Popu atang'anete ororo bakagora ase aria, naintwe omotienyi oyio tokagora ase ayio oboremo obomo. Igo nachire oo kabere gatato, na omwana one omomura ogorete ororo, nabo bareng'aine na Popu lakini omokage. Igo namanyire omong'ina oyo kabere, nachire oo kabere iga, konyora omwana oyo na omong'ina. Igo abanto baminto ase ng'isa chitaiyo ntonya kwamba amang'ana amange omochamani otebire, twarure pole enene, Popu efamiri enkeye, ekenyoro eke kiaino gionsi iga iga, tiga ngo tobatigere amaya Nyasaye abakonye.
Nami pia naitwa Richard Begi, pia mimi ni Mkisii, nimetoka hapo sehemu za Bokione, mahala wanaita Sengera. Ikiwa mnafahamu mahala panaitwa Sengera Parish, hapo ndiko kwetu. Nami pia nimekuja ili nihudhurie haya mazishi kwa sababu huyu mama tunafahamiana vyema. Na hasa kabla sijasema chochote, ningewapea pole sana watoto wa mama, wajukuu wa mama, wazazi wa mama na wote wanaohusika na huyu mama. Nanje boigo igo turamo buna misocha arura iga Omwana one nere toto ogorete aroro no nanche nde jirani omong'ina buna are iga nanche igo nde iga omong'ina Pope nere otosigana oborimo obwo nere ogera twagenda ororo twacha ko naende gatokogora ritang'ani Pope nere okogamba rigori chibesa chiatoremete Pope nere omentete, so tunakushukuru. So ekero twaikire abwo totebie abana b'omong'ina pole, Christine pole na abanto bonsi pole, makweri aya tabwati eformula.
Nikipata nafasi ya kuongea siku ya leo hapa Bobasi, marehemu mtoto wa dada yangu. Kwa hivyo niliposikia ameaga nilishangaa sana, kwa nini kifo kimeenda namna hiyo. Kwa hivyo ni kawaida, lazima kifo kikuje. Hakuwezi kukosa kukuja. Hiyo sasa ndio ilikuwa nafasi yake, ndio nampa tunamuombeleza.
Haijarudi, nilipata ajali, niligongwa na stima na narudisha pole sana kwa mmoja ya shemeji, lakini yote tumwachie Mungu. Kwa majina naitwa Christine Msembe.
Bwana asifiwe. Mimi ninarudisha shukurani kwa mjomba wangu yule ameaga. Pole pole watoto wake, wacha Mungu awaguze. Ni hali tu hii ya matanga. Kwa majina naitwa Rose Kadi Rugari, na mbarikiwe.
Mi kwangu nina huzuni kwa huyu msichana. Ninasema pole kwa mama ya mtoto Esther, pole sana, hata watoto wake nasema pole. Mungu ndiye atawalinda, tena ndiye atawafariji kwa kila jambo lolote. Hatuna la kusema kwa sababu tumempoteza mpendwa, ambao msichana mzuri ambaye alikuwa anatutembelea. Niliposikia huyu Esther ameaga, nililia sana na nikasema, mtoto mdogo anaenda. Na sasa mama amebaki peke yake. Kwa hiyo hadi sasema chochote na tena sitaenda kwa mengi. Nasema Mungu azidi kulinda mama, amchunge bila yako dunia hii. Na muji wote wanyamaona wale wote ni pole. Wacha Mungu aweze kuwafariji. Majina ni Lona Mbone Msere. Mbarikiwe sana.
Na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni huzuni kwa sababu hapa kwa Nyamao mimi ni kijana ya huyu mama, ya kina mama. Mimi wakati huyu mama alioleka hapa ni mwaka 1955. Kwa hiyo nilikuwa nikujanga hapa kama wako wadogo, kina Simon, kina huyu msichana ndio wa pili, alafu Murang'a. Mimi mwenyewe nikikuja hapa walikuwa wanaandamana na mimi, wanasema tunaenda Bukusero. Tunaenda Bukusero. Mimi nakataza, hao wanakataa. Na kutoka hapo tulikuwa tunatembea tu kwa miguu mpaka huko Kiumbu. Kufika Kiumbu tunapanda na shilingi 20 mpaka Kisii. Kutoka Kisii shilingi 20 mpaka Mosocho, alafu tunaenda nyumbani. Kwa hao huyu msichana na Murang'a wamekulia kwetu mpaka Murang'a vile alikuwa mdogo akakataa, hataki kutoka huko kwetu kwa Busero, na sisi tukasema kama umekataa basi weka. Alikaa Busero, akaanza nursery, kaenda primary, kaenda secondary, akaenda university huko huko Mosocho. Kwa hivyo tulimkuza kama mtoto wetu. Watu hawakujua yeye ni mtoto ya Bobasi, walikuwa wanafikiri mtoto ya Busero. Kwa hivyo huyu msichana tumepoteza msichana ambaye ni wa maana sana, na nafikiri Mungu atambariki jameni. Kila siku ni matanga matanga matanga, sasa hatujui ni nini mbaya. Hasa mimi, hata mimi ambao nimesimama hapa nimepoteza watu wakubwa watatu, tena msichana wetu amepoteza watatu. Sasa ni huzuni kubwa.
Namba 9. Nipe bass, nipe sauti.
Amang'ana yaiga konyemo gotebigwa kana babore. Amang'ana yaiga konyemo gotebigwa kana babore. Echiye yaiga konyemo koranderigwa.
Korama kana babore. Chikanisa chigakonya inwe mwangete bono chiasiekirwe. Aye, aye. Amang'ana yaiga konya mogotebigwa kana babore. Ng'ugusiura bwene inyana mwamwe yiga. Ing'ugusiura bwene inyana mwamwe yiga. Ing'ugusiura bwene inyana mwamwe yiga. Bono lyarure abasani bane bono lyarure. Bono lyarure abairi bane bono lyarure. Bono lyarure basani bane bono lyarure. Bono lyarure bairi bane bono lyarure. Eh, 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 eh. Amang'ana yaiga kanyamo gotebigwa kana babore. Amang'ana yaiga kanyamo gokurerwa bono nababore. Chikanisa chiga kanyamo kurama kanchi babore. Abasumba bakanye mochaete bono baborire.
Wale vijana mkuja hapa mbele mkae muandamane na hawa wale ambao wameoa hao wasichana, kwa sababu hao wasichana wameolewa. Omwana oyo minto nabwate abana bamunyomerete taribo mware gotaka tochakere tumanye omwana obwate omokogoti omonene gocha gocha eginde togokura torangeri chikorera.
Rayo picha. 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 Baki picha.
Christine Nyabucha. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Grace Mora.
Habari zenu, naitwa Simon Maina, kwetu ni Murang'a, huyu ni mother in law. Asante.
Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Nyamboke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Richard Ong'are, kwetu ni Kitutu Chache. Mama ndiye amelala, ni mama yangu ama mke wangu.
Praise God. Kwa majina naitwa Sharon Sabini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Protas Ukera Kera.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christine Bob.
Bwana asifiwe. Mimi ni Geoffrey Bob. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Margaret Kemunto. Mimi ndio msichana mkubwa. Mbarikiwe sana kwa ajili ya kukuja kuomboleza mamangu. Mungu awabariki na mkirudi mrudi salama. Mtuweke kwa maombi, maana ni uchungu, lakini najua Mungu wako pamoja nasi, na ninajua hii nafasi ambayo mama ameondoka ametuacha, Mungu ako ndani mwetu. Mbarikiwe sana.
Asifiwe Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kwa majina naitwa Innocent Moseti Ogero kutoka Kitutu Marani Naonka. Omogaka korokwa tata korokwa James Ogero Maragia na omong'ina korokwa Helen Osibori Ogero. Inche mbwate Margaret no mwana oyo Mary nene okobwati kunoyo. Mimi vile ningesema nashukuru, narudisha shukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa vile sisi hatuna uwezo. Haya yote vile alipanga yaliweza kutimia, na leo ndio siku ya mwisho tunaomsindikisha mama yetu. Mimi nitazidi kushukuru nikisema ni asante, nikianzia kule Mombasa, na huwa namuita babu yangu Tom Kinara, na kuna Peter Kinara na wale vijana wengine wote wa Mombasa. Nazidi kushukuru nikisema ni asante, na kuna wengine ambao siwajui ambao walisaidia kuchanga tumfikishe mama hapa nyumbani. Nazidi kushukuru tena, tena sana Nairobi, watu wa Nairobi wote, kuanzia chairman, nije kwa uncle yetu Tom Nyamao, Nitazidi kukushukuru anko yetu, umetushikilia sana sisi kama watoto wako. Nitazidi kushukuru sana kwa ile heshima ambayo umetupatia. Umepatia hata wale watoto wengine wa marehemu Julius. Nitazidi kukushukuru tena kwa vile uliorganize ukaweka vijana pamoja, wazee, wamama kule Nairobi. Umesaidia, tumefikisha mama salama nyumbani. Hata hapa nyumbani nitazidi kushukuru kwa kanisa na mwenyekiti wa hapa nyumbani pia nitakushukuru nikisema ni asante. Hatujaibika, tumefurahi kwamba mama vile alikuwa vile tulimpata mama Nairobi, tulipoanza uzima kule Nairobi, na wale walikuwa wanakuja Nairobi, mama alikuwa anawakaribisha kutoka nyumbani, kutoka sehemu yoyote. Hata kama akipata ni Mkamba hana makao, mama alikuwa anamhifadhi Nairobi, anampatia makao apate kazi, aendeleze na uzima wake. Mimi nitazidi kusema ni asante kwa hapa nyumbani. Chema ni hapa nyumbani pia ni asante sana kwa vile umesimamia maneno vizuri, na natarajia kwamba Mungu atawezesha wale wote tumekuja. Pia nitashukuru nikisema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, asante. Hatujaibika, tumeshukuru sana, tumemsindikisha mama vizuri na safari itaisha vizuri. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Merin Kerubo. Mimi ndo mjukuu mkubwa wa Shosho. We thank God for this chance, for this day. We also thank God for everything. She was always there for us. She was the best. May her soul rest in peace.
Inche ndekorera enene, lakini ende okoba mosubati minto arakwane, inche ndekorera gocha igaa, Kemunto omwana one. Mbuya mono, inche nkoruta Dius Nyang'au korwa Kiareni Marani. Mbuya mono.
Erieta ndarwe, mbuya mono sana oyo nekorera orarira, inche Richard Nyandieka nkorokwa, korwa Marani.
Inche ase amarieta Boniface Obaga, omwabo Dennis Ogero, korwa Marani, omosubati Kemunto nasogete sana.
Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Nairaneri Nyasaye ng'a mbuya mono mwana ominto Otiso ase eng'encho gwatorageirie endagera ya omoyo obotuko obogima, in fact ntobeke toro. Oseseniwe naende Nyasaye akomentere ekeegwa ekio tobasa gotacha nyuma nonye na bari mokomobwatisi gaki Nyasaye abasesenie moiruruke ne chindege.
Che Gabriel Mong'are, ninche mbwate omwana Jessica Nyaboke korwa Kitutu Chache North, omong'ina oyo orure aa na omong'ina one nere okona gontongera natebire ng'a pole asonsi tiga Nyasaye riba.
Ase amarieta nkorokwa John Omwebu, onde oyo Mokera, seito Mbonchari. Ninche mbwate omwana okorokwa Salome.
Abana ba Nyasaye mbuya more, mbuya more naende. Inche ase amarieta nkorokwa Robert Nyairo Mokera.
Karen Kwamboka korwa Marani Kegogi, omwana Jessica.
Hamjamboni? Kwa majina mimi naitwa Mutua Kilonzo. Kutoka huko mnasikianga kunaitwa Kibwezi, Makueni County. Na mimi ni brother in law kwa Bob.
Abakwanire mbuya more ase Omonene, ase amarieta ande Osike Muma, torwete Nyakora aria ya Kegogi Getembe. Omwana tobwate Jessica, inche mosubati omwabo, mama omwabo Jessica.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robert Kilonzo. Bob ni brother in law. Christine Koki ni sistangu. So kama familia na wale wengine ambao wa Makueni hawakufika, tumeleta pole zetu kwa hii familia. Hii ni familia tulikuwa karibu sana nayo. Wametutembelea nyumbani Makueni, tukajuana, tukafanya urafiki vizuri. Na watoto wa mama nataka kuambia kwamba absence ya mama isipee shetani ruhusa ya kuwatenganisha. Mara nyingi wakati mzazi anaacha watoto, shetani hupata nafasi. Kwa hivyo watoto wa mama, tafadhali mkae vizuri, mpendane na Mungu atawabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Priscilla Wambua, ndiye bwanangu.
Kwa Bob mimi ni sister in law na Koki. Ningetaka kuwaambia pole nyinyi nyote. Huyu mama alikuwa mama tangu tujuane na yeye, nilikuwa namtembelea. Na mara ya mwisho nikimtembelea, tulienda tukaongea, alikuwa very strong. Akaniambia mimi nataka kwenda nyumbani. Nikamwambia mama, umekuwa strong kwenda nyumbani. Akaniambia sasa niko na nguvu naweza enda. Nikamwambia kama utaweza enda ni sawa, utaenda salama na sisi tuende nyumbani tukachaguane. Sasa kile kilitokea, tunashukuru tu Mungu. Mubarikiwe sana na mjipe nguvu. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Inche nkorokwa Teresia Moraa Keno, korwa Bonchari maate lakini ntomenyete Skimu. Inche mbwate omwana Sharon. Abagusii bagoteba ng'a omwana marira takiri, nabo egoika ase ogosinywa gokwana, nasinyirwe gokwana igoro ya korera yane, ontigeire abana abake, ningosinywa koeresa ng'a ng'ai ng'aki bono ndabaerese. Baba ominto, twachete aria mogatogenia, baba kwakirwe ekeranya ekenyong'u, kwakirwe kwakirwe mpaka gwasarire chimbere bogeka. Abakungu momanyete aywo, omong'ina oyo oakirwe ekeranya, twakirwe ekeranya ntwensi ntori gokwana. Buna natema goteba ng'a omwana marira takiri, aya na amakong'u mbuya mono.
Tumsifu Yesu Kristo. Ase amarieta ni Elizabeth Kerubo Ogega korwa Bonchari, omwana mbwate Nsaroni.
Abana ba Nyasaye mbuya more, amarieta Nkeremesia Manoti nkorokwa Keno, Saroni nare seito.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa marĩtwa makwa nĩ Lydia Wangari, mwana wakwa nĩ Simon Maina kuma Kĩgumo, Murang'a District. Asante sana.
Simama. Alikuwa anaongea Kifaransa kia Murang'a. Anasema erene mama mwabo Maina na bwata atonyomerete. Walimu tali kuweka Kifaransa na kiekyo. Mbuya mono.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Atieno Keno. Mimi natoka Siaya County. Nimekuja hapa kwa sababu ya tumeoa msichana wenu anaitwa Sharon Sabina. Ako pale hivyo. Nimewapa pole sana. Najua wasichana wa mama ni uchungu sana kupoteza mama, ni uchungu sana kupoteza mzazi. Najua vile mnasikia, lakini mjiweke kwa Mungu. Mungu Mwenyezi ndiye amepanga hayo yote na yote tunamwachia. Asanteni.
Hamjamboni, kwa jina mi naitwa Grace Orua, nimetoka sehemu ya Siaya County. Nimepiga pole kwa watu wote, asanteni.
Habari zenyu. Kwa majina naitwa Susan Wanjiku kutoka Kigumo, na Grace ni mpendwa wetu, msichana Grace tunampenda huko Kigumo, ni mfanyikazi na tunasikia vile ako na uchungu, tumemleta sababu tunajua uchungu wa mwana na mama vile wanasikia. Habari zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Waithera. Grace ni sister yangu. Tunampenda sana huko Murang'a. Nampenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa James Ilongo. Grace ameolewa na brother yangu Maina, na tumetoka huko Murang'a Kigumo, na ndio tumekuja hapa kwa sababu ya mama yetu. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina langu naitwa Peter Mwangi kutoka Murang'a. Twaja hapa juu ya Grace ambaye ni sister in law wetu. Tumekuja kufariji na yeye kwa kuwa hii safari ni ngumu sana ukiwa umepoteza mama, na kuwa tunajua ako na uchungu, so tumeona ni vizuri tuwe tumsindikize. Asante.
Sifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ellen Bosibori Ogera, mtoto ako kwangu ni Kemunto, nyumbani ni huko Marani. Basi sister yangu.
Mjipange sasa. If you don't come in time you will be late. Wale wanatoa, those who are taking a photograph, you can do it. Meanwhile, I'm inviting. Ni nani ataongea? Ni nani mkubwa? Usiongee Kifaransa peke yake. Ujaribu kuweka lugha ya Kiswahili.
Au Kizungu au watu wapate kukuelewa. Mumemaliza? Oyo muntu ndokuru kwa Esther na Sabera mutigare na huyu mzee. Abande ikaransa. Esther tenena.
Mbuya mono ase ribaga. Na inche abasani baito, abasani ba Esther, baamate, tiang'ina ning'a mbuya mono sana. Esther ntwamwanchire lakini Nyasaye omwanchire mono. Esther ere ochire okore orogendo rwaye. Abanto bonto tigareti nintu naye ebori eria yao ndiri goika. Maritana ni Nyabuto, cousin ya Esther.
Abana ba Nyasaye abake na abana abakwani mbuya more. Gaki na obororo obonge ase omwana oyo ominto, gaki atorendete twamwanchete nere twabwate etaya yaito enene. Gaki etosinyire abana bane Kemunto Pop. Gaki tiga Nyasaye abarende, naende mokoremerwa nonya rituko erimo. Mbuya mono inche nsabere ibonkendi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther, lakini si Esther tunaitana na yeye si ni age. Ni age. Huyu ni CC yangu anaenda. Lakini Tom, mama, auntie na wale wanatoka Maragoli, muende vizuri, na wale wanatoka Nairobi, safari nzuri. Tom, uchunge hii mzigo. Asante.
Jambo waombelezaji, kwa majina naitwa Evans Chore. Esther tulikuwa tunampenda, lakini vile Mungu amemchukua sisi hatuna chochote tunaweza sema. Sasa vijana na watoto ambao wamebaki, Mungu atawalinda tu. Mungu anajua vile analinda mayatima. Kwa hivyo mi sina mengi, natoka sehemu za Mosocho, ni kazini yangu.
Abaminto no turasa mabe abakoni bwaire buya. Bono inche nabo nare goteba gaki abana baria bane abana ba Esther, abamura baminto, omong'ina baba Priscilla, kamoranche moremererie amang'ana aya nabo are amakong'u, ekero amakweri achire na amakong'u. Bono inche Esther nabanga buna mogisangi one twakina nabwo, naende nigo twanchaine mono iga bare gocha aria moino seito, nabo bare kobera ono chiwiki ibere, twacha iga riria magokoro are moyo, igo twasikaine mono. Bono gaki rende ekero achire nabo togoitaberana. Omong'ina baba taigweti buya tacheti iga iga nabo momorochi, mobere oye tori muya, nabo ateba tomosabere ribaga komoranche.
Habari yenu. Kwa majina mimi ni Tom Nyamao, hapa ndio nyumbani. Esther alikuwa dada yangu mkubwa, mimi ni mdogo huko chini kabisa, lakini tumekaa na yeye miaka sio kidogo, and I remember na nilikuwa nampenda sana. Nikiwa shule primary, wale tulisoma hatukuwa tunavaa kiatu.
Unajua nimeshindwa kupitisha ile hivi, ingine ikiwa hivi zinamulika.
Kitu na remember Esther, sitamsahau, nikienda form 1, yeye ndio wa kwanza kununulia kiatu ya pata. That's the time nilianza kuvaa kiatu ya pata. Kwa hiyo Mungu ametupenda. Nilikuwa nampenda lakini sitaki kuongea sana. Amegonjeka, nikiangalia mpaka siku alikuwa ametuacha, nilienda huko around 6. Kaona daktari wanatuanganya kidogo. Kufika saa 3 ndio wakapiga simu wakatuambia Esther atakuja hospitali, nikajua hiyo ndio mwisho. Lakini kwa machache wacha tu mjue familia ya kina Esther, watoto wamejulikana. Hii ndio familia. Esther alikuwa amehamia Silale, ndio alikuwa amejenga kwake, lakini according to her wishes alisema vile hajazoeana na watu huko, alikuwa amekaa huko 3 years. Niliona wale watu wa Silale wakiongea na wale neighbors zake. Kwa hiyo ilikuwa her wish, akasema watoto wake waniambia ati aliwaambia wasimpeleke huko. So vile waliniambia nikaona I have no option. Nikawaambia sawa, kama mmeona hivyo it's okay. That's why tuko hapa. Sawa. Tuanzie, huyu anaitwa Peter. Let si niwa introduce. Peter na familia ya Simon yote wakuje mbele. Simon ndiye alikuwa mkubwa, Esther anamfuata.
This is a family. Huyu anaitwa Peter. Sami, Peter. Huyu ni Rose, bibi ya Peter. Huyu anaitwa Sami. Amepotea Nairobi kidogo lakini sasa ameonekana nyumbani. 7 years hajaonekana. Huyu anaitwa Sabina, msichana wa Simon. Huyu ni mchukue wa Simon anaitwa Ezra. Na huyu anaitwa Saimo. Na wapigwe picha.
Mbuya mono ase ribaga. Anti ntwamwanchete, lakini rende Nyasaye omoirire. Anti natwanchete naende na omuya orenge. Aya omonene na amange, egento ndabatebie na ogotosabera ase efamiri eye, mbwati mange ndakwane.
Kuna kijana mmoja kuja alikuwa anafanya mtihani leo, lakini this is Murang'a his family kuja hapa.
Kanyaga stand ya.
Unaona wamekuwa marasta. Si wakiintroduce.
Habari zenu? Naitwa Sharon Sabina Murang'a, mimi ndio wa kwanza.
Habari zenu, naitwa Nelson Nyamao Murang'a, second born.
Saseni, naitwa Tresia Kabosi, mimi ndio last born wa Murang'a.
Hi, my name is Kayla.
Huyu ni Margaret. Huyu ni bwanake au ni watoto wake, wengine hawako, wengine wameenda. Ni mzee vilako hivi.
Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele.
Wamesema asante sana, tuko pamoja, asante. Rudia kuja na familia yako. Sawa, wamekaa hivi lakini sawa. Hii ni familia ya Rudia. Hii ni Hilda Sataraka. Ndio Rudia watoto wao. Abarandi mwete goika kwane gento. Lakini jambo.
Aye bono omorisia, mbuya mono eniro. Esther ntoigwanere mono, goetera ase Esther noro nanyorete bitengo. Naende agatorenda buya, moroche familia yakinire. Wale wamebaki, tunaomba Mungu awabariki, awape neema zake, waendelee vizuri. Ama sivyo? Asante.
Sasa this is my family. Mimi niko hivi, tuko only four na Mungu ametubariki hivyo. Kwa hivyo toa kofia bwana. Siwaongee majina.
Naitwa Julius Gift, firstborn.
Praise God. Naitwa Andy Masita Nyamao, last born.
Bwairire buya ase amarieta Maureen Kemunto Thomas. Twakire ng'a mbuya mono ase ogocha gotoa eng'ora naende gotobwatisia ase omorweri oyo. Tiga Nyasaye abasesenie.
Sawa. Muiwetirende no Pamela Umbwati. Pamela is the late Pamela, lakini the family is here. Huyu ndio semeji. Si asema jambo.
Mbuya mono sana mokoyo nase ribaga, lakini nataka mokokoranya berake ekogera twacha ase amatanga na abana abe batigetwe bare abake nabo bararemie aba bande batigaire bamanye ng'a Nyasaye nabwate omoroberi.
Kwa majina naitwa Agnes Okinyi.
Mfawidhi wa sherehe ya leo, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Evans Nyamao Okindo. Kwa wale makazini zangu ambao wamepigwa na huu msiba, let's take heart. Thank you.
Family nabo tore iga na abake batigetwe buna nabatebia, lakini bono bakinire ntororekaneti abanto. Mbuya mono sana mokoyo onde rende mbuya mono ase egasi engiya ogokora, tiga Nyasaye abasesenie naende bagoteba ng'a chintakana na ababoraka na aba Nyasaye, eki nakio ekeene kia amang'ana. Moseseniwe sana na Nyasaye abarende. Thank you.
Mbuya more mwensi nabakwanire ase erieta ria Yeso. Ase amarieta nkorokwa Peter Laban, oyombura korwa Nyamira. Inche mbwate omosubati okorokwa Janet.
Barakwana tinko abana bakwana nonye erieta rioka.
Saseni, naitwa Mercy Kwamboka.
Habari zenu nyote, mimi naitwa Janet Nyamao.
Mbuya mono, ere nere efamiri yane, ngocha ase Esther, Esther inche na Esther estory yaito na entambe. Esther twamenyire nere Nairobi egechichi ekemo, karibu miaka 20. Esther, etwacha gotigana ake ekero ang'anya gochi Migori. Lakini naende buna achaka korwara, igo nkoenda ase obweng'e, buna achaka korwara, na omwana oye Pop na Mainiro bamoreta Nairobi, tumekaa na yeye hospitali, tumeshinda na yeye, amepewa matibabu ila anastahili, lakini rende ngote ng'a Esther ne rituko riaye riaika. Abanto ba Nairobi onye ndiri banyorete ribaga baiche, mono aba South B, baba estory ya Esther. Nabo mware gokumia ng'a Esther ning'o. Esther ekero asirete twanyorete ebiri yarenge ang'e elfu mia, chiare koira ang'e 200,000. Rituko ritang'ani twanyoranete mochari buna asire kegima, abanto barenge ang'e 20. Twachaka koborani bono ng'aki togokora 200,000 eye ng'aki togokora bono.
Kwairire omote toigwa.
Amaene na Nyasaye goika amatuko atatano chibesa echio twanyorete twakorire ki? Chiaisanire. Ng'a ekio nokorokia ng'a obwanchani bwa Esther. Abana aba ba Esther buna mwaroche bonsi iga, Nairobi bamenyete. Ekero yare gotoka ake Esther taiyo gose mokoyone taiyo, abana aba barenge okoboko kwane. Obaborie nabo bagoteba ng'a twakire nabarabwo buya, mpaka banyorire chinka chiabo. Pop, okora are ekebarua kiaye, lakini tari konyeba. Omongwana omuya, egento nare komosaba narora ng'a omwana oria otigare omoke Christine. Omwana oria mwarora nere omenyete na ng'ina Migori. Naende ng'a naro ataranyora enka yaye. Mochi komotiga esauri maate aria buna ndoche ere bweka nabo egochi koba obogima obokong'u ake, moikaranse buna efamiri momoike ang'e, nere anyare komenya obogima obuya. Esther atarachi gosira nabo arerete sana narerete, nabo atebeti Tom, atebete ng'a Tom abana abwo ndoche ng'a nkobatiga ande ondendere abana bane. Na mokoyone na omoremu, naende Kemunto naye omwana omonene, mobase kweba anko yaino, bokong'u bonde bonsi mokonyora, na omonto ogotegerera, moike ang'e. Mochi korora ng'a bono mama osirire, ng'a bono intwe twatigaire intwe tweka ntobwati monto. Twensi noo toroche, rituko ritaraika. Kobasabera amaya, Nyasaye noo are amo nainwe.
Kwanza kabisa wacha niseme asante sana kwa wale tumeshirikiana na wao from Nairobi. Mungu awabariki. Siwezi taja kila mtu, lakini vile mlisikia our budget ilikuwa pesa mingi, lakini Mungu alifungua njia. Sikuona kama tulipata through cooperation mzuri. Kwa hivyo mbarikiwe, Mungu aendelee kuwabariki. So wacha nipee watu wawili watatu nafasi, ile grupu ya Nairobi ikuje ipigwe picha, ndio wakienda waende wasemaje wa?
Noe tobwate amabe mbuya more mwensi intwe buna mwatororire iga twabarirwe Nairobi team korende gopiende tobegete iga iga atora abamwabo Molin omong'ina o Tom, Molin mosubati ominto inche mbosire nkorokwa noyo na omong'ina one Florence noyo noyo ominto Evans na Ben igo twachire ase eng'encho yokorwa amagomba aito gocha ase enka eye iga twasabire Nyasaye anyare korera aba batigaire naende togotebia omong'ina mama pole ase ogosiria omwana oo omoenchwa na abana bamwabo bonsi amo na abana baye twabatebire pole. Naende egia kabere togokorera nkeri ng'a noe twarwa Nairobi no twamenya na Esther South B na ba Nabo buna batebire nabo arenge omuya igo, Nyasaye gatebire otimokire, ntobwate ogosemeri ng'a naende Yeso ngocha are tonyare koumerana. Mbuya mono sana, Nyasaye abarende.
Etokoro Mombasa team, lakini ne family. Kemunto no arika, Moseti no yominto. So we relate more as friends, not only family. So it's good that we came together to support her and also come home to make sure she's okay as she gives her mother goodbye. Inche nkoroku Beatrice Mara Otuoma.
Ruth Moraa. Ngoro kwe ni Bosibori, Kemunto nere rafiki yane.
Nabakwanire mbuya more. Josephat nkorokwa intwe tobwate omwana omokogoti bwa omochie oyo. Inyorete Nairobi Esther twabeire nere korwa 1999, emiaka emenge sana. Nonye na abana ba Esther abange inche gochia tindi korora ng'a na abana bane, tokorora ng'a na abako baito ekiagera barobwo na Janet na abamo. Esther buna arwarete Monday Tom nabo atanga twakerete esimi tokaenda nyagetari tukanyora na omorwaire buna inche ting'eti komorora. Tukabanga omopango bwa okorigia nyagetari tomotransfer ase ebwate ICU. Mambi botarakiri torengereti ng'aki ase twanyorire Tom na yaya Nyasaye aroche ng'a amatuko aya aerire omorangeiri. Tugaikaransa agwo ase mochari tukarosia ekomiti tukabeka chimineti inse naende nabo nkwakera Nyasaye mbuya mono kiagera kera egento twaikaransete togakwana rituko erio tindochi ng'a ase nare getaikeranete. Pole sana ase baria mwasireirwe Sabina nabo tore nainwe, Kemunto nabo tore nainwe, buna tokonya kobwatana okoboko konye nonya mbono tobwatane ase eng'encho omong'ina atimokire tebasa koreta tofauti ende yonsi. Mbuya mono.
Majina ni Robert Osero, hapa ni nyumbani.
Inche tiga ng'ire ribaga ekobakwani ng'a mbuya bwairire buya. Abanto bonsi pole ase yaikire koba, Tom pole, intwe Nairobi ntwakorete aywo twakorete ase okoro ogokora emeroberio yonsi. Tiga mbairanie ng'a mbuya mono buna abande baikire gokwana.
Anche kobakwani mbuyaire buya ase amarieta nkorokwa Stephen Osokari seito Mbomba bari Majoge.
Habari ya jioni tena. Kwa majina naitwa Leonard Ombiro, mimi ni mkaaji wa hapa Kegochi. Nawashukuru na nasema thank you so much.
Josephat Momanyi, seito ere Gagitini. Nairobi na Esther Konye. Ya pole.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Roda Kemuto. Mimi nasikia hata nguvu inanisia sababu Esther tumekaa naye sana, hata naona kama mimi ndio nimepoteza sister yangu mkubwa sana, sababu hata mimi kuna mahali ameniunga mkono, tena ni mahali parefu sana.
Mungu azidi kuwatia nguvu katika safari hii. Kila mtu tujue ya kwamba kila mtu tuko safarini. Mungu azidishie baraka zake na azidi kuwatia nguvu. Mbarikiwe.
God is good and all the time. Kwa majina mimi naitwa Pamela Keno. Sharon ni sister in law wangu. Mimi ni wa Machakos, pia ni wa Nairobi, pia ni wa Mongoli. Esther mimi sijui nimuite nani kwangu. Nairobi Esther ni rafiki yangu kabisa. Wale wanamjua pale South B mahali alikuwa, tulikuwa neighbors. So Esther hata kama alikuwa my, wacha nimuite my mother in law because ni mother in law ya my brother, alikuwa rafiki yangu sana. Hata nilikuwa nasahau kumuita relative yangu, nilikuwa namuita rafiki. Tulikuwa tunaongea mambo mengi ya kindani na ya mengi kabisa, hata siwezi sema ingine.
Bwana asifiwe. Kwa majina Maureen Mwoki.
God is good. Kwa majina ni Rose Keno.
Mkito wa Roda, Machakos. Sharon dada yetu Kamani.
God is good all the time. Ile kitu naweza sema ni kidogo kwa mama. Mi nilimuona siku ya mwisho wakati tulienda kumchukua akiwa mgonjwa Sirare, mi na ndugu yangu Tom. Pole sana ndugu, hiyo ni safari, kila mtu ako safarini, kila mtu ndiye anajitafutia. Mungu awabariki.
Intwe ntobwate mang'ana togokwana, tatiga ni pole twarenta igaa, buna abagambi baria abake ba ebinyoro. Okoba rende oyominto akwane ng'a omogambi taigeti,
Naende ntori kogenderera goetania abwo, tatiga rende nkwaba ribaga bakwane erieta na ekenyoro.
Mimi naitwa Dismas Nyabuto, Kenyoro Ngitacho.
Pole pole ndugu yangu kwa kupoteza mtoto wetu. Hapa ni nyumbani, wako wengine wako juu, wengine wako hapa chini. Mimi natoka huko Inani area, Esinyo Sabro Keseni. Kwa majina naitwa Andrew Nyabuto Kitanda. Hii hapa ni kwetu kabisa nyumbani.
Nami kwa majina naitwa Abel Siringi. Hii ni jirani hapa. Ninasema pole kwa wale watoto ambao wamepoteza mama wao. Asante.
Mbuya mono ase ogotonyorera ribaga, amaene twarerire twakumirie ng'a gaki nabo mwatweba iga. Esther na omwana ominto, etwarenge oba amanyinga, yaani Esther twakorire nere egasi yarenge enkong'u, tokorara amasakara ime ekero egari etoborete gochia Nairobi, mpaka twaganya egari mpaka twaika Nairobi. Esther na omonto orenge obwa obwanchani bwa ogokumia, naende Esther tabwate enkoro mbe, nyoa ndiria abwate enkoro embe anga amatanga aye taba iga. Gaki mwakorire emeremo eye ere emiya naende mbuya mono ritang'ani. Omwana oria otoinyora ng'a ntwarenge na mama omwabo, oseseniwu tata, Kemunto, Sabina, mama omino ochire, mwatigaire, motugeke abana Tom nachiete, agatiga Murang'a nachiete agatiga Tom. Momoike ang'e, moike omong'ina oyo otenyekire.
Buna oyo ominto atiekire gokwana, manya ng'a obuya bwa Esther tokwane korwa bono iga ntogokora. Esther buna tware gokora ebiasara nere nabo togoika Keumbu aria egari yabora, twarara obori igoro twebiseti risakara. Omanyete etandarua eria mogokora mogokuneka echae, twebiseti. Gitogochi konyegera iga, toigwa abanto bagokwana ng'a abanto aba nabanyegera ama. Tonyora ng'a na abasikari barenge epetroli, tobatebi ng'a intwe na emesigo yaito torendete. Bateba ng'a abang'ina aba gaki ngoetera more abakong'u. Inche nare gotebia abana baria ng'a pole, Kemunto, amo na abana bamino bonsi po, tata mbuya mono.
Naire ching'aki echi kobakwani bwairire buya. Inche ase amarieta Grace Kwamboka oyo Nyakoende seito iga aria Kigamire esukuru, omong'ina ominto nere oyo. In fact ekero bare gokora ebiasara gocha Nairobi, ninche namenyete Nairobi, nkaba welcome Nairobi, nare koba accommodation na abamenyi. In fact mpaka Esther, ninche namoete ase are gokora ebiasara mpaka buna akure iga.
Tosemeri na Esther, Nyasaye namaete buna ararete, naende namaete abana atigete buna bagocha gokora ki? Komenya. Esther inche nere ong'irete Nairobi nonye natenena aa, mpaka akang'ira esukuru omwana oyo okwana akang'ira mpaka ase esukuru Murang'a kare moyo, lakini Nyasaye omoirire.
Asante pastor. Nabakwane bwaire buya. Nje iga nseite abanto ba Mombasa kero batena tingotena gotena na abanto ba Mombasa. Ekiagera chingaki chinyinge noo tore iga iga amatanga. Inche nkoiraneri Tom pole ne family ya Nyamao yonsi engima. Kemunto noo tore nere Mombasa. No tobwatiranete echairman yaye nantoma ase Abagusii. In fact Kemunto nere onkambenereti Mombasa engima. Inche ndo omoriki bwa Abagusii Mombasa ekiombe kero tokoroka Abagusii. Igo kokorare nararire nkoreti buya amatanga aito nyabangete amatanga ane nyabegete buya.
Mbuya more abachiki bachikorera sitone goaka mbuya mono, timbwati ring'ana ndakwane, yonkumeti omwana one nanyorire.
Ito ase omong'ina Priscilla agosirikia, nonye moroche rende ng'a amagoro amoereire ake igo, bono naintwe ntobwate welfare ase ekanisa aria, ekero omosiriki oito anyorire obokong'u ase omwana oye amonyorire, buna bono Esther amonyorire iga, ntobwate welfare, togosangereria gento geke iga, twabeka ase ebahasa, twaa omong'ina oria. Korende officially ntagete koena na ebahasa eye, gochia ase omong'ina Priscilla, onye onde oro obwate ebicha nabo akondusia ekere nkomoereria, ekere ngocha koborigwa ase ekanisa, yatoka ng'a nanyeruete.
Na u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu Twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Oh, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yali kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe.
Oh, nina wasisi mono. Aba bali moikaransi tafadhali. Tara naye. Tara naye aye bwikenyora agaki. Mbuya mono. Hata ingawa mlitoka Nairobi, tembea tafadhali. Tembea sana. Ninaona Saroni akibarikiwa vizuri sana. Marafiki, amina, barikiwa sana. Barikiwa, haleluya. Barikiwa. Nimeona watu wakibarikiwa sana. Mchungaji, asante. Asante sana. Tembea. Bali mwikaranse talia. Amen. Tembea kidogo. Amina. Tenga tenga gocha. Tenga tara gocha gogo tenga iga. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Amina. Asante sana. Nimeona ukibarikiwa. Tafadhali inuka tu, inuka, inuka tu tafadhali. Jaribu tafadhali.
Niwache niombe, alafu mtumishi wa Mungu atasema hiyo ingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema kubwa umetuwezesha tangia jana usiku wote kutoka asubuhi. Mfalme, wakati huu watoto wako wametulia, wanaongoja mfalme kusikiza sauti inayotoka mbingu kutoka kwa kinywa chako yasema namna gani. Na kama vile maandiko yanasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno litokalo kinywani mwako. Baba, tunaongojea sasa, wacha tulishwe, tutembelee, tufungue na utubariki. Tumie mtumishi wako, na kwa sababu hii tutakuwa na ushuhuda. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kushukuru.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu punga punga mkono wako, punga mkono wako barabarani, barabarani. Kuna wale ambao mko kwa kioski ya rafiki yangu. Asante. God bless you so much marafiki zangu. God bless you. Jinsi mmesikia nishajitambulisha, majina yangu ni Reverend Helen Luhunga Masese, pastor wa Kegochi PAG Assembly, iko tu pande hii ambapo ni Mother Church ya kanisa letu la Itibonge, mahali ambapo mama ya Esther na familia wanashiriki. Tumezungumziwa mengi sana tangu tulipoanza ibada ya Mama Esther, na nataka nishukuru sana kwanza kabisa the organizing committee from Nairobi, wherever, Mombasa na sehemu zingine zozote zile, kuona ya kwamba matanga ya Mama Esther yamefana jinsi yalivyo, na niko na kila sababu kumrudishia shukurani Mwenyezi Mungu kwa organizing committee kuona kwamba nije nikanene katika matanga haya, na nashukuru sana na nasikia kunyenyekea. Kwa niaba ya Esther ambaye yu kaburini, yu sandukuni, tunamwelekeza kwenda kaburini. Angekuwa hai angeimba huu wimbo, lakini kwa niaba yake nikubali niimbe stanza mbili na chorus, maana ni ndefu, kisha nitaleta neno. Na Baba wetu aliye juu mbinguni, sisi ni wako, mvua ni yako, lililo penzi lako litendeke, na sifa na ibada zitakurudia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nimemaliza kupigana vita, nimemaliza kuhubiri Injili, nimemaliza kulinda imani, naenda naenda nyumbani. Nimemaliza kupigana vita, nimemaliza kuhubiri Injili, nimemaliza kulinda imani, naenda naenda mbinguni. Mimi naenda naenda nyumbani, kweli Naenda, naenda nyumbani, nimewekewa taji na baba yangu. Naenda, naenda nyumbani, nimemaliza kukimbia mbio, nimeachana na vitu vya dunia, nyuma ya vyote nimewekewa taji. Naenda, naenda nyumbani, nimemaliza kukimbia mbio, nimeachana na vitu vya dunia, nyuma ya vyote nimewekewa taji. Naenda, naenda nyumbani, mimi naenda, naenda nyumbani, kweli naenda, naenda nyumbani, nimewekewa taji na baba yangu. Naenda, naenda nyumbani, sema naenda, naenda nyumbani, kweli naenda, naenda nyumbani, nimewekewa taji na baba yangu. Naenda, naenda nyumbani. Abaragoli barasa omukutano kwimbi nzizanga nzizanga yengo, nzizanga nzizanga yengo, mbekeywe etaji na baba wange, nzizanga nzizanga yengo. Kande iranira kande nzizanga nzizanga yengo, nzizanga nzizanga yengo. Haleluya! Yesu asifiwe. Hakika hayo ni maandiko. Wimbo umetoka kwa kitabu cha 2 Timothy chapter number 4 verse 7, mahali ambapo Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vita vyema, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Kwa hivyo dada wetu Esther hakika amemaliza hii safari, amepigana vita vya ugonjwa, amepigana vita katika ulimwengu huu, ameweza kumaliza safari. Hata tukiweza kumuita hawezi akarudi, hata tunapoendelea kulia hawezi akarudi, hata tunapoendelea kunena maneno matamu juu yake hawezi akarudi. Yeye ameenda, yeye amepumzika kutoka kwa uchungu wote wa ulimwengu, kutoka kwa madhara yote ya ulimwengu. Yeye amepumzika, anangoja tarumbeta ya Baba. Pale Bethania, huyu rafiki yake ambaye ni Lazaro, Biblia inasema vizuri ya kwamba akagonjeka. Baada aligonjeka, akawa dada zake wawili wakaona ya kwamba hakika tumemwona Yesu akitenda miujiza, hata tumemwona Yesu akifanya 1 2 3, mbona tusitume maneno kwa huyu Yesu ya kwamba ndugu yetu amegonjeka, acha muombee apone. Wakatuma maneno kwa Yesu, maana Yesu alikuwa busy. Buna na nje pasa ngura abande busy. Wakirwe siminga basita utakira sigete nabatenga karati gake igo narati banasi nini nara Nyasaye ribaga emirimo ya ira ikirana kongo ikororo ere bwika buyorokia. Yesu asifiwe. Yesu agateba n'abana ba Nyasaye agakora amatuka abiri ataraika sobo Lazaro. Yesu kateba n'abana ba Nyasaye. Uyabona Nyasaye sengenje omugaso. Yesu kateba n'abana ba Nyasaye. Biblia inasema ya kwamba aliposinzia kidogo, Lazaro alikufa, wakatengeneza matanga, Lazaro akazikwa. Yesu bado hajafika. Yesu ndio huyo sasa yu njiani, maana alikumbuka ya kwamba niliitwa kwa kina Lazaro rafiki yangu, ya kwamba yeye ni mgonjwa. Yesu yogocha karinjira kwagacha gusinjira gocha musubati umwabo Lazaro kuru kwa Martha akaigwa ng'amworokia ngocha ari mwalimu oyo gocha. Mariko yanasema ya kwamba Martha akakimbia akaenda kumwambia omwalimu onyandiri kwaringeiga, kama ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Haleluya! Yesu akamwambia ya kwamba wewe ukiniamini mimi ndiye ufufuo, maana utakaponiamini ndugu yako amelala na atafufuka.
Bali wakainterrogate na Yesu kidogo. Mariamu akiwa kwa nyumba na Wayahudi wengine wakiwa wanaomboleza, wakumetinga obe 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 na kibono Lazaro mindatu tigaiga obe na ki obe obe aye. Asante. Asante. Wakiwa wanaendelea kuomboleza, Martha akatoka huko nje, akaja akaambia dadake Mariamu ya kwamba Yesu yuko nje, akamnong'onezea, mwalimu yuko nje na amekuita. Maria kusikia hiyo akaamuka kwa haraka, akasema ya kwamba kama huyu ni Yesu amekuja, ndugu yangu atafufuka. Kama huyu ndiye Yesu amekuja, ninajua ya kwamba Yesu alipomtazama Maria aliona kile Maria alikuwa anataka, akawauliza kwamba mlimweka wapi? Mmemweka wapi? Wakamwambia inju togende. Wakamwira so wina hasa walikuwa wametindika ndugu Lazaro. Alipofika mahali pale, Biblia inasema vizuri ya kwamba alipofika pale, Yesu alipowatazama, Yesu alipoona uchungu waliokuwa nao, Yesu alipotazama ndani ya maisha yao, akaona huzuni uliokuwa ndani yao. Biblia inasema vizuri ya kwamba Yesu akashikwa na ule huzuni. Mimi nilifika pale, nimefuta machozi kwa sababu ya kuona yule dadangu kwa sanduku. Ayangwarire kirogwacha. Bande bari iga maisomete pa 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 pa. Bapimete ng'ang'a yako bekwa marago batotare. Aye aye asiri etaria Yesu ndaetengo kanyasa matangaya onye kobangete ngojore koyo mubiro Esther ngobwature maiso marase kabuni ya asiri tara Yesu. Mogochi mwako ya abantu abakuru kwa wachawi. Munafanyisha wavulana kazi kubwa sana. Wavulana wanachimba kaburi, wanatayarisha, wanatoa toka jasho. Herena namanya kurandi bunangu randiga. Mwamanya kwa kemba saa 6, lakini bantambali saita wako kwetu Maragoli. Hapa kwetu hawako. Hapa wako Maragoli bali. Taiga muraba chenu. Abachore ba Yesu. Ayo manyire lakini utigire. Yesu ngochare no muyobire ndabana ba Nyasaye. Yesu ngochare. You shall give an account. Ase mboto yomukungu kwariete. Ase gichara ky'omuntu kwariete. Aye ngorworo omubalo obusi bwa Nyasaye. Upende usipende, kama utaokoka, kama utamwamini huyu Yesu, wewe utapotea. Baada ya kulia machozi, Yesu akalia kwa sababu ya upendo wake na Lazaro, kwa sababu ya kazi njema Lazaro alikuwa anafanya, kwa sababu ya ule mabira Yesu itabwate, Yesu itakayeria mariga, kayeria mariga, Yesu akarigerera igoro, akamusaba Nyasaye, akamutebinga tatone, naye gwantumete, tigabo nimanyikane, naye Nyasaye gwantumete. Nyasaye rengu nyarara abana ba Nyasaye. It doesn't matter umesukumwa na maadui mpaka umefikishwa wapi. Haijalishi watu wamekusema namna gani. Wewe unapotazama majibu yetu ya Kristo iko hapa juu. Unapoenda kwa magoti, unapomuita huyu Mungu, unapomwambia shida zako, yeye anasikia. Yeye si kiziwi, yeye ni Mungu anayesikia, yeye ni Mungu anayetenda miujiza katika maisha yetu. Yesu asifiwe.
Hapa Itibonge Jehova, hapa Itibonge Jehova, tumeita neno lako, tumeliitia jina lako, uonekane na ufungue watu wako. Fungua kila mmoja Jehova, fungua wamama leo Jehova, fungua wazee Jehova leo, fungua watoto Jehova, ufungue kazi zipatikane. Thank you Jesus. Onekana Mungu na utende yaliyo makuu. Nasema uinuliwe, uhimidiwe na utukuzwe katika mambo yote, na ni katika jina safi la Yesu nimeomba na kuamini. Kila mmoja sema amen.
I'm going to read the eulogy of the late Esther Nyamao. The late Esther Kwamboka Nyamao was born in 1959 to the late Nyamao Alberto and Mama Priscilla Nyamao At Itibonge Village, Kegochi Sublocation, Nyamache Division in Kisii County. She was the second born in the family of 10. Early life. Esther spent her life in Kisii before she moved to Nairobi, where she lived with her family. She was baptized according to the PAG faith. Education. The late Esther Kwamboka started her education at Kegochi Primary School in Kisii County, where she sat for her CPA and passed well. Occupation. After school, she started mitumba business at Igare Market. She later ventured into cereal business between Kisii and Nairobi. She later moved to Nairobi and started a grocery business at Hazina Estate, South B. In the year 2020, she relocated and settled at Sirare, Migori County, where stayed until her demise. Marriage and family. Esther got married to the late Omwancha Osebe of Bogesaka Village, Masige East Ward. They were blessed with 7 children, namely Margaret Kemto, Geoffrey Bob, Jessica Usiku, Sharon Sabina, Grace Mora, Christine Nyagucha, and the late Maureen. Sickness. Esther lived a healthy life until June 2020, where she complained of general body pains. She was taken to St. Mary's Hospital, Langata, and was diagnosed with malaria, treated and discharged. She went back home at Sirare, where she spent 2 weeks and felt unwell. She was taken again to St. Mary's Hospital, Langata, where high blood pressure and diabetes was detected. The condition was controlled after 1 week and the late was discharged. After 1 day, she was readmitted to the same hospital, where the condition worsened. At the same time of her death, efforts were being made to refer her to another hospital for specialized treatment and attention. Esther passed away on Tuesday, 16th August 2022, at the age of 62 years old. May her soul rest in peace as we all celebrate her life. Thank you.
So praise God.
Amen.
So we will forever salute you, Mother, because you have been all we ever needed in our lives. God gave us the best mom in the world. You taught us to never give up in our dreams, but to persevere, no matter how hard the storms may be. Mother, you heard God's whisper calling you home. You didn't want to leave us. We have seen you fight. You loved us so much that you held on tight until all your strength was gone and you could no longer hold on. Finally, you gave your hand to God and slipped away quietly without telling us bye. You lived for all of us, especially for me. Even in your pain and difficult times, you always made sure we were very comfortable. Thank you for all you did to us. We will forever miss you.
Sister. A sister makes your life complete no matter where she is. We may not have our sister here, but we will always have each other. Our sister was the marking spot of our treasured hearts. You have left a mark in our hearts that will never be forgotten forever. Spirit to spirit, heart to heart. Sisters forever together and apart. Rest in peace till we meet again. Dear sister, your untimely death is a big blow to us all. We are yet to come to terms with the brutal fact that you are no more. We reached on you the day God was going to call Your name. It breaks our hearts to lose you, but we seek comfort. You left us peacefully memories. Our family chain is broken and nothing seems the same. But as God shall fill the gap, rest in peace, sister, till we meet again. We will miss you like family.
Ever thought you are gone, our love will always be here to stay. He took you home to rest, even though we love you. Our hearts are filled with so much pain. Rest easy, our dear grandma. Your memories will live on. Rip till we met again.
Kuitwa fanya biashara mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa, naenda viwango vingine. Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu, naenda viwango vingine.
Anteni kwa sababu kuna corona. Familia katojo kora ibada matari nake toto chanda tukoleiga ibada itafanywa tu na hii familia. Hii familia ambayo nimesimamisha ndio utafanya naye ibada huko. Watafarisha Esther.
Natoa shukurani kabisa kwa Esther kuombea huyo kijana. Hebu basi kuja hapa. Familia ikue. Haleluya. Ndio naleta mso wa kanisa. Sisi ni wachungaji wa miaka mingi. Toa asante kwa kazi ambayo umefanya. Nataka kunyosha mkono juu. Pastor, songa karibu.
Haleluya.
Mukirikiri. Mukirikiri, nataka kuombea jamaa. Mungu anibariki iwe kama Yakobo. Mungu awabariki. Baba ulio mbinguni, tunakushukuru kwa neema ya Roho Mtakatifu. Esther alikuwa shujaa, mtoto ambaye tulimulea kwa Yesu Kristo. Tumeona maajabu. Jamaa yake bado kuenea katika Kenya na ulimwengu. Bariki wajukuu na wajukuu. Mungu, haleluya. Tumeona maajabu, tumeona ishara. Nyasaye usesenie jamaa Yesu tomo seseni anyora abana bange babuno mokonyo nyanja Nyasaye. Lingana lialo ko basaba Nyasaye. Mbia somo patera ni urandirie nchili. Yesu chomo ko machano. Mbazu bwisese nere mosese ni Nyasaye. N'abantu betu ku Nairobi bompi. Twatiro mwana botu galenke kizo mtu nasabire.
Amen.
Asante.
Mambo ambayo mama alikuwa ananiambia na ni vizuri ni share na nyinyi. Wacha niwasomee my tribute. I feel honored and privileged to have been your daughter. You loved me unconditionally, and you were the best mother anyone could wish for. I remember the words you used to me like, mtoto wangu, msichana wangu. When you were admitted in the hospital, one day I arrived and found you were sitting with our dear sister Shadi. And when you saw me, you laughed and said, Kipchoge wangu amefika. Both of us laughed, and I was full of questions. But the following day, I asked Mom, Mama, why did you call me Kipchoge? She held my hand and said to me, mtoto wangu, ile kukimbia umekimbia juu yangu.
Ile dhahabu Kipchoge hupewa akishinda mbio, nimekupea kutoka kwa moyo wangu. I felt thankful and I told her, Mama tuombe. I prayed with her and I told her, utapona mama. And she replied to me, msichana wangu, nitapona. Mama, you went so soon, but one thing I'm happy of is that you were saved. I will meet you in heaven. Second Timothy chapter 4, 7 to 8, it says, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. New in the store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Rest in peace, Mama.
Na tunaendelea kuwakumbuka yale yote mlitutendea. Mungu aendelee kuwabariki.
Kuitwa mfugaji mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi, naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa, naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo, hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa napita tu, naenda viwango vya juu. He Mungu wangu nisaidie. Oh. Naenda viwango vya juu kielimu, naenda viwango vya juu kiuchumi, naenda viwango vya juu kihuduma, naenda viwango vingine. Sitakuwa hivi nilivyo, viwango vya juu. Sitakuwa hivi nilivyo leo. Namwamini Mungu wangu. Wow. Ukibeza beza wewe, najua neno moja tu Mungu kaniahidia hivi. Oh.
Twaboirie omobere ogotakwa, twaboirie vitambaa, tumefarisha huyu mama. Sasa tumemwacha mbele za Bwana Mungu wetu, ndiye amemweka, tumeweka kwa mjanga mahali tulitoka. Tutaweza kuchukua mjanga kama ishara ya kwamba sisi ni mjanga.
Naenda ng'ambo nyingine. Oh, ng'ambo ya ahadi zangu. Haijalishi madhabahu ya ukoo wangu imeamua nini juu ya maisha yangu. Mimi navuka tu, sitasimamiwa na madhabahu ya ukoo wangu. Navuka kwenda ng'ambo ya baraka zangu, ng'ambo ya kicheko, ng'ambo ya neema yangu. Navuka, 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 navuka.
Obe mwana mitokure, obe atomitokure, nainyaire ritukeri monorale, nainyaire ritukeri monorale, ngayoba kimabwa ogose borabe, ngayoba kimabwa ogose borabe, eborie nainyaire ritukeri monorale, nainyaire ritukeri monorale, ngayoba kimabwa ogose borabe, ngayoba kimabwa ogose borabe. Enainyoire rituke monorale, enainyoire rituke monorale, inainyoire mambia monorale, ngayobo kimabwa ogose borabe, ngayobo kimabwa ogose borabe, eborie nainyoire rituke monorale, nainyoire rituke monorale, ngayobo kimabwa ogose borabe, mwana minto ngayobo kimabwa ogose borabe, mwana minto kure nero togochikwa ikoru bosongo inki kiaba obe kero baba gwakure kwairirwe bosongo, kero baba gwakure kwairirwe bosongo, abantu bange mbakure, abantu bange mbalere, abantu bange mbakure, abantu bange mbalire, kibanda n'abakure, abamate n'abakure, bana bao n'abarere, abana bao n'abeitie, tato mito mama obokure, mama mito tata obokure, tubura nkairende tigabana, kairende omong'ino yatigabana, kairende omogako yatigabana, kairende omogako yatigabana, ngayobo kimabwa ogose borabe, ngayobo kimabwa ogose borabe, ayeyeye nainyoire rituke monorale, nainyoire rituke monorale, ngayobo kimabwa ogose borabe, ngayobo kimabwa ogose borabe, oiwe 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 chigari echio omosabara ayichitangaine ngiri chitaya chioni chiakirwe oretirwe omusabara omonene koruba songo gocha, omusabara omonene koruba songo gocha, omusabara omonene korutabaka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jinsi imetimia kwa maandiko, ulituumba kutoka kwa udongo na hakika utarudi kwa udongo. Tunarudisha mwili wa mama Esther kwa udongo, mahali ambapo ulimuumba Bwana. Tuombea ndugu zetu Bwana, wanaporudisha udongo kwa udongo, Bwana wape nguvu.
Ututende mema Bwana, na dada akapate kulala salama hadi tarumbeta yako itakapolia, utasema ni asante utakapokutana naye siku ile ya mwisho. Kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Matuka make korende bebe. Barera matuka make korende bebe. Chigali chibe chinyinge korende tokorora. Chigali chibe chinyinge korende tokorora. Bakwana mang'ana maya korende tokoigwa. Bakwana mang'ana maya korende tokoigwa. Barero korero kobe korende tokorora. Baremia abana bao korende tokobo. Ngayo bogima bwabo bose borabe. Ngayo bogima bwabo bose borabe. Eborie nainyoire rituke limondora. Nainyoire rituke limondora. Ngayo bogima bwabo bose borabe. Ngayo bogima bwabo bose borabe. Ai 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 ai. Abana bane batigaire para. Abana bane batigaire para. Abana bane batigaire para. Abana bane batigaire para. Enainyoire rituke limo gwakure. Enainyoire rituke limo gwakure. Ngayo obogima bwao baba borabe. Ngaye nyomba yao baba erabe. Ayeyeye nainyoire rituke limo borabe. Nainyoire rituke limo borabe. Yeyeyeye ngayo obogima bwao bose borabe. Ngayo obogima bwao bose borabe. Tebali abana bane nje nachire. Tebali omwana one nje nachire. Tebali momuro minto nje nachire. Tebali ekanisa pole nje nachire. Tebali ekenyoro pole nje nachire. Tebali ekanisa pole nje nachire. Etatorarire buya nje ntimoke. Etatorarire buya nje ntimoke. Enatonga twaserira abana iranire. Enatonga twaserira abana iranire. Timwechanda, timwechanda senachire natimoka. Timwechanda senachire natimoka. Etatorarire buya nje ntimoke. Etatorarire buya nje ntimoke. Enatonga twaserira abana iranire. Enatonga twaserira abana iranire. Tabali abana bane nje nachire. Tabali momuro minto nje nachire. Tabali oge.
Mimi ni Thomas Nyamao, ndugu ya the late Esther Kwamboka. Esther alikuwa sister yangu. Ndiye alikuwa sister yangu mkubwa na nilikuwa nampenda sana. Aligonjeka, alikuwa amekuanga akifanya biashara Nairobi, lakini ikafika wakati akahamia huko Silale penye alienda akajenga. Lakini ikifika mwezi wa 6 akaanza kugonjeka, tukamleta Nairobi, tukampeleka St. Mary's Hospital. Kuenda huko St. Mary's akaanza kutibiwa. After 2 weeks akadischargiwa, akarudi akaenda kwake Silale. From there tena akasikia ibaya kidogo, watoto wake Bob na Sabina wakakimbia wakamleta Nairobi. Then tukampeleka St. Mary's akawa admitted, akakaa for 1 week, akachange kidogo, akarudi kwa nyumba kwa kijana yake.
Kufika huko after one day kasikia vibaya, alafu tena tukamrudisha St. Mary's. Kufika huko waka detect ati alikuwa na pressure hiyo ilikuwa chini na sukari na oxygen yake wakasema iko chini. Wakaanza kumtibu, ikafika wakati wakasema wamefanyia referral to ICU, ile hospitali iko ICU. Kaanza kutafuta njia aende huko. Daktari akapiga simu siku ya kwanza akakosa, akapiga Kenyatta, Kijabe, Thika, Machakos akakosa, akatuambia kuja the following day ajaribu. The following day tukienda, hiyo time alikuwa amewekewa oxygen. Tukienda akatuambia, nikampata, niliamka asubuhi sana hiyo siku by 6, I used to kuenda huko 6. Nikapata amewekewa oxygen. Kumwangalia nikaona yenyewe hapa huyu daktari ni kama anatuchezea. Nikarudi job. Kufika saa 3, Sabina msichana wake akanipigia simu akaniambia amepigwa simu from hospital. Kitu nilifanya nikamwambia niongojee tuende na wewe because I know ukipigwa simu that's the end. Kufika huko tukapata ametuacha. Kwa hivyo kwangu I lost mtu nilikuwa tumependana sana, na ile gabu ameacha naona ni kubwa, lakini tunaomba Mungu aendelee kutulinda na aendelee kutusaidia. Moso nashukuru wote wale walitusaidia. Program media tulianza program na ile target tuliweka, niliona Mungu alifungua njia ili tukaipata. Kwa hiyo nashukuru marelative wote na my friends from Nairobi, kanisa yetu ya Nairobi, kanisa yetu ya nyumbani, na wale wote mmekuja siku ya leo kutufariji. Nawaambia Mungu awalinde, aendelee kuwasaidia na muendelee kubarikiwa. Nimeona mkiwa baraka kwetu, wacha muendelee na Mungu ataendelea kuwabariki. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Margaret Kemunto, mimi ndio first born wa mama ambaye amelala. Tulimpenda mama yetu sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili aliwezesha mama yetu, tumekaa na yeye miaka. Ni wengi wanazaliwa wazazi wao wanakufa, lakini Mungu alitujalia sisi, ametulea tumekuwa wakubwa, ndiposa ametuacha. Mamangu alikuwa akiota ndoto mbaya usiku, hata kama ni saa 8, alikuwa ananipigia simu, ananiambia, mtoto wangu nataka uniombee. Namuombea, namuombea, namwambia mama, amini Mungu anatenda. Hizo ndoto mbaya ambao unaota, vile nimekuombea shetani ameshindwa. Mimi natulia nalala. Ikifika saa 12 nampigia simu, ananiambia vile mwanangu uliniombea, nililala kama mtoto mdogo. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa ajili mamangu, hata kama amelala, amelala, ninajua ameenda mahali pazuri. Na mahali mamangu yuko, ninajua anatuona, ninajua tuko pamoja naye katika roho. Ni mwili tu tumeachana, lakini kiroho tuko pamoja na mama yangu. Nashukuru sana kwa ajili ya marafiki ambao wametushika mkono hapa na pale, kutoka Mombasa, Nairobi, USA, Kisii, pembe nne zote, wale ambao watufika karibu kwa njia ya kifedha, kwa njia ya maombi. Hakuna kitu ambao naweza walipa, ile tu ni Mwenyezi Mungu anaweza walipa. Asante kwa yale yote ambao mmetutendea as a family. Asante, asante sana kwa ajili ya madada zangu wadogo na ndugu yangu. Asante sana kwa ajili ya Shosh ambayo tunaendelea kumwombea, Mungu amtie nguvu sana. Hakuna kingine naweza ongea, ile tu nawaomba mtuombee. Kupoteza mzazi kukubali ni vigumu, lakini Mungu akiwa ndani yetu najua tunaenda kukua washindi. Ile kitu nilikuwa naomba as a family tuwe kitu kimoja, Tupendane. Ile nafasi ya mama, Mungu atasimama pamoja nasi, maana hakuna mwingine anaweza ingililia katikati bali ni Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ni baba wa mayatima, yeye ni mume wa wajane. Ninajua tumebaki mayatima, lakini tunao baba ambao ni mshindi aliyo juu mbinguni. Hata tuacha kamwe. Tutakuwa na yeye na tutaendelea kumtegemea huyu Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye anaweza, yeye ndiye ametupa afya, yeye ndiye amewezesha tumefika siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana, haswa kama familia yangu, kwa ajili ya ile maombi tulikuwa tunafanya katika kwa familia yangu kwa ajili ya kuombea mamangu, lakini Mungu akasema wacha nichukue mtoto wangu. Mungu akakubali, akachukua mama, na sisi tumekubali, hatuwezi kataa ila ambao Mungu amefanya. Sisi kama wanadamu ni kushukuru. Tunaambiwa na neno ya kwamba kwa kila jambo na kila neno tushukuru, tuseme asante. Hata kama mnalia, mshukuru, mseme asante. Hata kama ni kitu yoyote ambayo tumepitia magumu, tushukuru, tuseme asante. Mlango huu kama umefungwa, kuna mlango mkubwa ambao Mungu amefungua, ambao Mungu amefungua mbingu ndiposa apate kutumulika vile mama ametuacha. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote, na mkienda muende na amani ya Yesu.
Kwa majina naitwa Janet, mimi ni sister ya Esther. Esther alikuwa kama mamangu, pia alikuwa dadangu, tulikuwa tunapendana sana. Nashukuru watoto wa Esther kwa kumchunga, walimchunga wakamshughulikia. Ninaomba Esther mahali ako, ako mahali pazuri. Esther tulikuwa tunampenda, tunampenda sana kama familia, lakini Mungu amemchukua. Tunaomba mahali yako alale mahali pema peponi.
Kwa majina naitwa Christine Ngoki. Marehemu alikuwa my mother in law. Alikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunaishi vizuri. Amekuwa mahali kuna changamoto, ananishika mkono. Tumekuwa tunaishi na yeye vizuri, hata sijawahi ona mama kama huyo, amenilea vizuri kama mtoto wake. Tumeishi vizuri, hajawahi nitofautisha na watoto wake. Amekuwa mzuri sana kwangu, na kama Mungu aliamua hivyo, tunakubali. Ni uchungu, lakini tunakubali. Tunajua mahali yako kwa mikono ya Mungu ako safe, na kwa wale tunaoamini Mungu tunajua kwa sababu mama alikuwa ameokoka, tutakuja kukutana na yeye, na tunashukuru sana. Wacha roho yake ikae mahali pema peponi, na tuna take hii opportunity kushukuru wale wote waliosimama nasi kwa kufanya hii sherehe ikuwe sawa. Tunawashukuru wote, tunaomba waendelee kutuombea kama familia na waendelee tu kutuweka kwa maombi, kwa maana hii jambo ni ngumu, lakini tunaikubali kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunaomba azidi kututia nguvu, tuombewe tupate nguvu na tuishi na umoja kama familia, na Mungu awabariki sana sana sana, zidi kutuombea. Tunashukuru sana kwa wote waliohudhuria. Mungu awabariki.